TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Ziada na rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Karibu ndugu yangu Muislamu, mara nyingine kuendelea kufuata kipindi cha RAIS TV Nurul Islam, kipindi ambacho mara kwa mara kinakufikia kunako muda muwafaka kwa lengo la kukujuza na kukuelimisha dini yako tukufu ya Uislamu kupitia kunako historia za watu wema na masahaba wema na wale wote ambao waliochangia maisha yao katika kuupeleka Uislamu mbele na mwanzo wa Uislamu ulivyoanza mpaka kukufikia sehemu ambayo uliopo. Jaribu ndugu yangu Muislamu kufuata maelekezo utakayoelekezwa na uongozi wa RAIS TV ili mara kwa mara uwe unafikia kuvipata vipindi vyetu kunako wakati maalum. Tunaendelea ndugu yangu Muislam kusilimu kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Baada ya yale ambayo tuliyoyaona na tukayasikia, tumefikia kipindi ambacho tumemuona mwanamama shujaa, mwanamama wa kupigiwa mfano, mwanamama wa kusomwa, ambaye maisha yake ameyatoa kwa ajili ya Uislamu na kutangaza Uislamu wake bila kuokopa wala kujali matokeo ambayo yanaweza yakatokea. Ndugu mpendwa Muislamu, Fatimatu bintu Khattab radhiallahu anha anasimama imara, anasimama mbele ya yule ambaye amemuona kama kizingiti, kama kikwazo kunako itikadi yake na imani yake. Anasimama mbele yake kwa kuitetea Qur'ani, anasimama mbele yake kwa kutetea imani yake bila oga wala bila tatizo la aina yoyote, na akiilinda Qur'ani isiguswi isipokuwa kwa yule mtu ambaye amekwisha taharika, amekwisha pokea shahada, amekwisha pokea Uislamu. Fatimatu bintu Khattab radhiallahu anha anasimama mbele ya kaka yake. Kaka yake anamuomba ampe Qur'ani aisome. Kipindi hicho kaka yake hajawa Muislamu. Kipindi hicho kaka yake angaliki na najsi. Mama hakutazama uzito wa kaka yake, mama hakutazama nguvu za kaka yake, mama hakutazama cheo cha kaka yake, kwa sababu ya imani na nguvu ambazo alikuwa amekwisha kuwa nazo za Uislamu. Pale pale hakujali ni neno la aina gani, kaka yake atalisikia aje na atalikamatia nini, na kipigo ambacho amekwisha pigwa cha sawasawa, na akimtazama mume wake kipigo ambacho amekwisha pigwa pale pale, mama alimwambia innaka rijsun innahu la yamassuhu illa almutahharun, wewe ni najis, wewe una uchafu ambao hakuna yoyote ambaye anayeruhusiwa kuikamata hii Qur'ani isipokuwa yule ambaye kaisha jitakasa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kipindi hicho mama kapata fursa iliyokuwa nzuri ya kuitangaza itikadi yake, kutangaza imani yake, kutangaza mkataba wake ambao kaufanya yeye na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na akaufanya yeye na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kwa kumalizia akisema, fanya unalolitaka, lakini mimi nimekwisha wekeana mkataba na Allah, kwa sababu shahada ni mkataba wa mwanadamu na Mola wake, mkataba wa kuishi, mkataba wa kuamini, mkataba wa kufuata, mkataba wa kuacha. Unapotoa shahada, maana yake umewekeana mkataba wa wewe kuwa chini ya mamlaka ya Allah tabaraka wa taala, wewe kuwa mtumwa wa Allah tabaraka wa taala, wewe maisha yako yote yanakuwa ni maisha ya kuelekezwa na sheria za Allah subhanahu wa taala. Unapotoa shahada ya mara ya pili, unakuwa umewekeana mkataba na Mtume sallallahu alaihi wasallama kuwa yeye ndiye atakayekuwa mwalimu wako, yeye ndiye atakuwa kiigizo chako, yeye ndiye atakuwa mshauri wako, na utamtii kwa lolote lile ambalo atakalo kuamrisha, na utakuwa tayari kuyaacha yale yote uliyoyakataza. Ndiyo maana katika shahada ina maana mbili: ashahada al-iqraru bil-lisan wal-i'tiqadu bil-qalbi. Shahada ni kutamka kwa ulimi na kukubali ndani ya moyo, na shahada kuipanda ndani ya moyo, kuiweka ndani ya moyo. Shahada kuiweka ndani ya moyo. Ndani ya moyo unaweka nini na unapanda nini? Unapanda kuwa hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala, na unapanda neno la pili kuwa hakuna mwalimu aliyekuwa bora na mfano uliokuwa bora wa kufuatwa isipokuwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Hayo ndugu yangu Muislam, Fatima bintu Khattab akayatangaza mbele ya mwanaume shupavu, mbele ya mwanaume jabbar, mbele ya mwanaume ambaye anayeokopwa na Jaziratul Arab kwa sababu ya ukakamavu wake aliyokuwa nao. Sasa ndugu yangu Muislamu, la kujiuliza ni mimi na wewe, vipi mimi na wewe tunavyoilinda Qur'ani? Mama yetu huyu Mwenyezi Mungu amlaze sehemu iliyokuwa njema, ametuonesha mfano wa kuitetea Qur'ani mpaka kakubali kupigwa, damu yake kamwaika chini. Mme wake ametuonesha mfano wa kuitetea Qur'ani na kuilinda Qur'ani, wamepigwa mpaka wameanguka chini na wameipigania Qur'ani mpaka Qur'ani ikaguswa na mtu aliyokuwa tahara. Kipindi hajataharika hawakukubali aiguse Qur'ani. Kisha jambo la pili, wakaitetea shahada yao, wakautetea Uislamu wao. Vipi mimi na wewe leo tunaiteteaje Qur'ani? Tunailinda Qur'ani katika njia gani? Shahada ambazo tulizozitoa, mikataba tuliowekeana na Allah kwamba tutamuabudu na tutafuata sheria zake na tutakuwa tayari kufuata hukumu zake. Halali ni kila alichokihalalisha na haramu ni kila alichokiharamisha. Je, katika maisha yetu mangapi aliyoyahalalisha Allah tunayahalalisha? Mangapi aliyoyaharamisha Allah tunayaharamisha? Je, kweli maisha yetu yanakwenda sambamba na mkataba wa Mwenyezi Mungu? Je, maisha yetu yanakwenda sambamba na Qur'ani? Ndugu yangu Muislam, tufuate maisha yaliyokuwa mema na kuwaigia wale watu wema ambao waliotutangulia, ambao wataendelea kuwa mifano mpaka siku ya dunia kutanduka. Ndugu yangu Muislam, falamma samia ma samia Umar radhiallahu anhu, zama Umar alipoyasikia yale aliyoyasikia, akaisikia ile Qur'ani ya surati Taha mpaka akafikia kwenye maneno mazuri, innani ana Allahu la ilaha illa ana, hakika bila shaka mimi ndiye Allah, hakuna yoyote isipokuwa mimi, faabudni, kwa hivyo nyote kwa pamoja niabuduni mimi. Wa aqimi salata lidhikri, nasimamisheni swala kwa utajo wangu.
Alipoyafikia hayo maneno aliyoyasikia, pale pale Umar ibn al-Khattab alifika na nyanyua sauti akasema, ma ahsana hadha al-kalam, ni maneno yaliyoje ya uzuri kama vile haya, maneno mazuri kabisa, wa akrama, na maneno yaliyokirimiwa, yaliyopangiliwa mpangilio uliokuwa mzuri. Maneno gani mazuri kama vile haya? Akayasikia hayo aliyoyasikia, maneno mazuri kabisa ya watu kuachana na vitu vibaya, kushikamana na vitu vizuri, watu kuacha kuabudu visiofaa na kumuabudu Allah tabaraka wa taala, yeye mmoja wa pekee ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na kitu chochote, na kuachana na kila ambacho Allah aliyokikataza na kusimamisha swala kwa utajo wake. Umar alipoyasikia maneno hayo alikuwa hana lingine la kufanya isipokuwa alimwambia kaka nani dada yake, na akamwambia mume wa dada yake, daluni ala Muhammadin, ni haraka sana nionesheni sehemu ambayo Muhammadi yupo ili nimwendeye nikaslimu. Allahu akbar. Khababu ibn al-Arat alipoyasikia maneno haya ya Umar ibn al-Khattab, pale pale alifika na toka sehemu aliyokuwa anajificha, akaja hadharani sana na kumshukuru Allah kwa furaha, matatizo aliyokuwa nayo na shida alizokuwa nazo vyote akaweka nyuma ya mgongo kwa kufurahia kuslimu, kwa kufurahia kumpata Muislamu aliyokuwa mpya ambaye kaingia ndani ya Uislamu kwa dua ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kisha Umar ibn al-Khattab akafika anaelekezwa sehemu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyoko pamoja na masahaba zake. Fa akhadha saifahu radiyallahu anhu, pale pale Umar ibn al-Khattab, Mwenyezi Mungu amridhie, akafika na ukamata upanga wake aliyokuwa nao, ule upanga aliyekuja nao, ule upanga aliyokuwa na fikra ya kwenda kumkata Muhammad, akafika na ukamata, akauweka ndani ya kijumba chake, akafika anauvaa upanga wake. Thumma ntalaqa hatta atadar, pale pale bila shaka akafika anatoka kaenda mpaka alipoifikia nyumba ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ndani yake na masahaba zake. Alipofika sehemu hiyo, fadharaba albab, bila shaka kwa kuwa Umar ibn al-Khattab tabia aliyokuwa nayo na mwenendo aliyokuwa nao ulikuwa ni mwenendo uliokuwa kinyume na maadili, moja kwa moja alifika na gonga mlango, akafika na upiga mlango. Kwa nini? Kwa kishindo kilichokuwa kikubwa. Faqama rajulun yanzur min khilal albab, pale pale miongoni mwa maswahaba waliokuwa ndani waliposikia mlango unagongwa, mlango unapigwa, mmoja wao alifika anasimama, akaenda kuchungulia, akaenda kutazama huyo anayegonga ni nani, na mbona amegonga kinyume na adabu, kinyume na heshima. Mtu mzima mwenye utaalamu, mtu mzima mwenye nidhamu huwa anagonga mlango wake kwa adabu na heshima na nidhamu. Na haya ndio tuliofunzwa na Uislamu. Allah tabaraka wa taala anatoa maelekezo ndani ya Qur'an kwa wale Waislamu waliotoa shahada wakamuamini Allah. Allah anatoa maelekezo, anasema ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha, enyi ambao mlioamini, enyi mliowekeana mikataba na Allah, enyi ambao mliyemkubali Allah, enyi ambao mmekubali kuwa Waislamu, maisha sasa yamebadilika. Mlipokuwa mnatembeleana, mlipokuwa mnakwenda kuangaliana, mwanzo mlikuwa mnakwenda mnaingia kienyeji, mnaingia hali ya aina yoyote. Hivi sasa adabu na heshima na nidhamu imewekwa ya kumtembelea mtu na kuingia kwa mtu. Kuanzia leo msiyaingii manyumba yasiyokuwa manyumba yenu mpaka mpigishe hodi na muwasalimie wenye manyumba. Mpigishe hodi na muwasalimie wenye manyumba. Warasulu sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, alistidhanu thalatha, hodi inapigwa mara tatu. Ruhusa ya kuomba kuingia ni mara tatu. Ukifika mlangoni unakaa mkono wa kulia, aidha unakaa mkono wa kusoto, unatoka katikati ya mlango ili mlango utakapofunguliwa usitazami yale ambayo yaliyokuwa ndani. Huu ndio utaratibu wa Uislamu. Unapomtembelea ndugu yako au unapomtembelea rafiki yako au unapokwenda sehemu yoyote, haupigi hodi umesimama katikati ya mlango. Hauingii kama wajinga wanavyoingia. Unakaa pembeni kwa adabu na heshima na nidhamu, na unapiga hodi kwa adabu na heshima na nidhamu, ukiwa upande wa kulia aidha ukiwa upande wa kushoto, na hodi yenyewe unaipiga mara tatu. Ukikaribishwa unaingia, usipokaribishwa unafika, unatoka, unarudia. Wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum, na kama mtapiga hodi mkakaribishwa au hamkukaribishwa, kama mtakaribishwa ingieni, na kama mtaambiwa hapana muda wa kuwapokea bado, wala hatutaki kuwapokea, rejeeni, basi rejeeni kwa roho nzuri na usalama, kwa sababu kutii kwenu na kuto kuingia kwenu hilo ni takaso ambalo mnaweza kuwa mmetakaswa, ambalo nyinyi hamlielewi. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, Umar ibn al-Khattab kwa kuwa alikuwa hajawa na mafunzo haya, hajayapata, alifika na piga mlangoni tu, kama gisi leo tunaona watu wanavyoishi kijahilia, watu wanaishi kijinga, wanaelekezwa lakini hawataki kuelekezwa, wanaambiwa lakini hawataki kuambiwa. Unamkuta mtu anakwenda kumtembelea mtu, anapiga hodi, kichwa kimekwisha ingia, anatoa salamu amekwisha ingia, na upande mwingine hata salamu hatoi. We unashtukizia tu, unamuona mtu kaingia, unamuona mtu anakuchungulia ndani, unamuona mtu mnasimama naye chumbani. Yote haya ni makatazo katika dini yetu tukufu ya Uislamu. Uislamu una nidhamu, Uislamu una utaratibu, Uislamu una maadili yake. Kwa hivyo Umar alipopiga mlango, mmoja katika maswahaba wa Bwana Mtume akafika anasimama kwenda kutazama huyo ambaye anayepiga mlango ni nani, na jamaa huyo akamtazama kunako tundu ya milango. Subhanallah. Falamma nadhara ilaihi, zama alipomtazama, faraahu walahu saif, pale pale akamuona ni Umar ibn al-Khattab na yuko pamoja na upanga wake. Ndugu yangu Muislam, yule jamaa, yule sahaba pale pale alipomuona ni Umar na anavyomtambua Umar, anavyomuelewa Umar, kana la yatakallamu illa bisaifihi. Umar alikuwa na tabia hazungumzi isipokuwa upanga wake ndio unafanya kazi. Maana yake mlikuwa hamsemeshani mara mbili. Umar akishika upanga ameshika kweli, wanamuelewa Umar ibn al-Khattab. Pale pale yule jamaa akafika anatetemeka, akajua leo kuna kitu leo. Umndani atakayetoka ni yule ambaye kajaaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Pale pale akawa naoga, kaanza kutetemeka. Fa akhbara rasulu sallallahu alayhi wasallam, pale pale akafika namwambia Mtume, ya Rasulallah, ambaye anayegonga mlango ni Umar ibn al-Khattab, na istoshi kwenye mkono wake yuko na upanga, na upanga wa Umar huwa hauendi swata. Ukimwona Umar ameshika upanga, basi ujue kwamba kuna habari nzito, kuna habari kubwa. Mtume Umar anakuja. Pale pale maswahaba wakaanza kutetemeka, wajtamaa alqaum, wote wakakusanyika sehemu moja wakijificha. Faqala lahum Hamzatu ibnu Abdul Muttalib, miongoni mwao alikuwa Hamza. Ndugu yangu Muislam, kama ulivyofahamu na ulivyoelewa na ulivyopata kunako madarasa yaliyopita, wakati huyo Umar anakuja kuslim, Amekuja kuslimu Hamza ana siku 3 ameslimu. Maana yake kuslimu kwa Hamza na kuslimu kwa Umar ibn al-Khattab kulikuja kunafuatana. Hamza alitangulia kuslimu, pakapita siku 2, siku ya 3 na Umar ibn al-Khattab anakuja kuslimu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Hamza mwenyewe hakuwa mtoto, Hamza mwenyewe hakuwa mtu wa kawaida. Na yeye kama kuna vijana katika mji wa Maka waliokuwa wanaokopwa, waliokuwa na nguvu, waliokuwa na msimamo, na Hamza ibn Abdul Muttalib na yeye pia alikuwa ni mmoja miongoni mwao. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, pale pale Hamza akawaambia wale maswahaba waliokuwa pale, malakum, mna nini? Mna tatizo gani? Naona nyote mnatetemeka, nyote mnajikusana sehemu moja, mna nini? Lile neno la yule sahaba kumwambia Mtume kuwa Umar, yeye alikuwa hakulisikia. Aliona tu watu wanabadilika mle ndani, akaona tu watu wamebadilika, woga unaanza kuwaingia, akawauliza malakum, mna tatizo gani? Pametokea nini? Qalu Umar ibn al-Khattab. Pale pale wakafika wanamwambia ni Umar ibn al-Khattab. Umar huyo anakuja, wa ma'ahu saifahu, na hakuja mikono mitupu, yuko pamoja na upanga wake mkononi ameushika. Inawezekana leo umdani viwiliwili na vichwa vikaachanishwa. Faqala Umar, pale pale Hamza akawauliza, kwani huyo anayekuja man huwa Umar? Je, huyo ni Umar? Wakasema naam, huwa Umar ibn al-Khattab. Wakasema ni Umar ibn al-Khattab. Faqala Hamza, pale pale Hamza kafika anasema, shujaa wa Kiislam, Mwenyezi Mungu amridhie, Mwenyezi Mungu amlaze mahala paliokuwa pema. Tazama ushujaa wake aliokuwa nao, kuslim kwake kuliwapa amani Waislam, kuslim kwake kuliwapa utulivu Waislam, kuwa pamoja na maswahaba kuliwasababishia maswahaba hofu waliokuwa nayo kwanza itulie. Pale pale akafika nasema, iftahu lahu albab, nendeni haraka sana mumfungulie mlango. Fa in kana jaa yuridu khairan badhalnahu lahu. Kwa nini mnaokopa? Kwa nini mnatetemeka? Ikiwa amekuja kwa lengo la kheri, tutampa kheri. Kama amekuja kwa amani, tutampa amani. Kama amekuja kwa usalama, tutampa usalama. Asidhani kwamba yeye ni mwanaume yeye mwenyewe na humndani mna wanaume. Man alladhi yaqulu hadha alkalam? Huyo ambaye anayasema maneno haya ni nani? Hamzatu ibnu Abdul Muttalib, ni yule simba wa Uislamu, ni yule simba wa Uislamu Hamza, ambaye ni nani? Ambaye ni ndugu wa baba yake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni nani? Ni ami yake na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ambaye kuslimu kwake alislimu kwa maudhi ambayo yalimzidi aliyokuwa akifanyiwa Mtume, na kwa lengo lake la kuja kumuhami Mtume, mtoto wa ndugu yake. Hamza shujaa wa Uislamu. Pale pale akafika nawaambia, kama ni kheri imemleta atakutana na kheri, na kama amekuja kwa usalama atakutana na usalama, kama amekuja kwa amani tutampatia amani. Hadha huwa almu'min, huyo ndiyo Muislam. Yaqulu Rasulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema almu'minu alqawiyun qawiyu liman waljismun khairun wa ahabu ila Allahi min almu'min dhaif. Muislamu aliyokamilika, Muislamu mwenye nguvu, nguvu ya imani, nguvu ya itikadi, imani kama ile aliyokuwa nayo Fatimatu bintu Khattab, imani kama ile aliyokuwa nayo mme wake, imani kama ile ambayo anatuonesha Hamzatu ibnu Abdul Muttalib, anatuonesha ukakamavu wa imani, imani iliyokomaa, ambaye haokopi lawama za aina yoyote. Anatamka na waambia maswahaba, kama amekuja kwa amani tutampokea kwa amani. Kama amekuja kwa usalama, tutampokea kwa usalama. Kama amekuja kwa kheri, tutampokea kwa kheri. Mfungulieni mlango. Hamza kajiandaa, Hamza kajiweka safi kwa kusubiri yale ambayo yatakayetokea. Maswahaba wanatetemeka, wanatetemeka kwa kuona Umar yuko mlangoni. Akawaambia, sikilizeni niwaambieni, msiwi na tatizo la aina yoyote. Wa in kana jaa yuridu sharran katalnahu bisaifihi. Akawaambia, tulieni, mimi Hamza hamnielewi. Ikiwa amekuja kwa shari, kwa lengo la kutaka kuja kuwadhuru nyinyi maswahaba wa Mtume, nyinyi Waislam, nachowafahamisheni, tulieni, uyo upanga aliyokuwa nao ndiyo tutakayemuua nao. Uyo upanga aliyokuwa nao ndiyo utakayemkata kichwa. Kama yeye nafikiria upanga wake utakuja kukata vichwa Waislamu, basi eleweni kwamba nilivyojipanga na nilivyojiandaa, aelewe kwamba kuna hatari, anaweza akageukiwa huyo upanga aliyokuja nao ndio ukawa wa kumkata kichwa chake. Tulieni wala msiwi na tatizo lolote. Ndugu yangu Muislam, wa Rasulu sallallahu alaihi wasallama, na Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa amepewa habari hizo, na yeye akaidhinisha, akawambia nendeni mumfungulie Umar ibn al-Khattab. Ndugu yangu Muislam, Hamza hakuwa mdogo wala Mtume mwenyewe hakuwa mdogo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume ambaye alikuwa amejieneza, alikuwa hana hofu, alikuwa haogopi jini wala jabari, wala walikuwa haogopi kitu cha aina yoyote, kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anaenea katika njia za aina yoyote hizo. Wa Rasulu sallallahu alaihi wasallama dakhilun yuha ilaihi, na Mtume sallallahu alaihi wasallama kipindi hicho alikuwa yuko ndani, yuko kando, yuko chumbani, anapata wahi, anateremshiwa wahi, maelekezo na mafundisho ya kuwafundisha Waislamu. Wahi ni maelekezo, wahi ni Qur'ani, wahi ni mafunzo ya Allah yanayoteremka, yanaletwa na Jibril kwa maelekezo ya kuwaelekeza wale Waislamu waliokubali Uislamu na wakawekeana mikataba ya uhakika, ambao katika maisha yao yote wanakaa kwa kusubiri maelekezo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala na ufafanuzi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, Umar akafunguliwa mlango. Umar alipofunguliwa mlango akaingia. Alipoingia Umar, fakharaja ila Umar hatta laqiyahu. Subhanallah, pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam naye akatoka. Umar aliingia na Mtume akatoka pale pale, akamuelekea Umar radhiallahu anhu. Pale pale Mtume akamkamata kwa mkono wake uliokuwa mtukufu. Mtume akaenda akamvamia Umar, akamkamata kwa mkono wake mtukufu, mkamato ambao uliomfanya Umar atikisike, Umar awe naoga, Umar ajisikie ni kama karatasi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu Mtume alifika na mkamata akamchanganya na akafika na kamata sehemu ya upanga wake. Mtume akakamata kunako nafasi ya kukamata upanga, kisha sehemu ya makali ikawa inamwelekea Umar ibn al-Khattab. Umar yuko anatetemeka. Pale pale Rasulu sallallahu alaihi wasallama akafika anamwambia Umar ibn al-Khattab, ewe Umar, bado haujakoma tu, unataka uteremshiwe fedheha kama fedheha alizoteremshiwa Alwalidi ibn Mughira. Rasulullah anamwambia kwa ukali, ewe Umar, unataka ufedheheshwe? Unataka uaibishwe? Qur'ani kuteremkie ya kukuaibisha na kukufedhehesha kama ilivyomfedhehesha Alwalid ibn Mughira?
Subhanallah, Umar ananywea, Umar anakaa anatoa macho, Umar anatoa sura kama ya kuomba msamaha. Umar amebanwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Thumma qala sallallahu alaihi wasallama, pale pale Mtume akasema, sura yake na tabasamu, sura yake na mtazama Umar. Masahaba wanaona ajabu walivyomuelewa Umar, wanavyomfahamu Umar. Sasa Umar leo anakamatwa na Mtume yule ambaye lengo lake likuwa ni kuja kumkata kichwa. Sasa leo Mtume ndio anamkamata Umar. Umar amenywea, Umar anakuwa yani mdhalili kabisa wa sawa sawa. Kisha Mtume anamtazama Umar, sura ya bwana Mtume inatabasamu inasema, Allahumma hadha Umar ibn al-Khattab. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, ewe Allah, ewe Allah, ewe Mola wangu, ewe muumba wangu, hadha Umar ibn al-Khattab, huyu ndiyo Umar ibn al-Khattab. Allahumma a'izza al-islam bi Umar ibn al-Khattab. Ya Allah, utukuze Uislamu kwa kupitia kwa huyo Umar ibn al-Khattab, utukuze Uislamu, upe hadhi Uislamu, upe heshima Uislamu, unyanyue Uislamu kupitia katika kupatikana kwa huyo Umar ibn al-Khattab. Pale pale Umar ibn al-Khattab faqala, pale pale akafika anasema, yuko anatetemeka, yuko anadhalilika, macho yake yanatembewa na machozi, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Subhanallah. Pale pale Umar ibn al-Khattab akafika anatoa shahada akasema, nashuhudia, nakubali, natamka kwa ulimi wangu, nakubali ndani ya moyo wangu kuwa hakuna wa kuabudiwa isipokuwa Allah tabaraka wa taala, wa annaka rasulullah, na wewe bila shaka ni mtume wa Allah. Fa aslama Umar ibn al-Khattab, pale pale Umar ibn al-Khattab akafika anaslim. Fakabbara ahlu dar, wale wote waliokuwa pale wakafika wanatoa takbira kwa kuslimu Umar ibn al-Khattab. Subhanallah. Mtume akatoa takbira, Mtume akatabasamu, masahaba wakatoa takbira, masahaba wakafurahi. Hamza akafurahi, ambaye alikuwa amejiandaa kwa kukabiliana na yale yote ambayo yatakayotokea kwa kumuhami mtume wa Allah na kuwahami maswahaba ndugu zake ambao wanachangia imani, wanachangia shahada. Ndugu yangu Muislamu, wakana Umar radhiyallahu anhu, na Umar Allah mridhie, subhanallah, alikuwa ni mtu mwenye cheo, alikuwa ni mtu mwenye hadhi, alikuwa ni mtu mwenye kusifiwa zaidi katika mji wa Maka. Ndugu yangu Muislam, Umar ibn al-Khattab alikuwa ni mtu ambaye asiyochezewa. Kuslimu kwake kuliibua vurugu kubwa ndani ya mji wa Maka. Kuslimu kwake kuliwagombanisha washirikina wa Maka, walivurugika vichwa, walishindwa kuelewana. Waliambiwa kwamba Umar ameslimu, hawakukubali. Walivyokuwa wanamuelewa katika mipango aliyokuwa akifanya na ulinzi aliyokuwa nao katika kulinda masanamu ya kunako Al-Kaaba. Kuslimu kwa Umar ibn al-Khattab, kuslimu kwake kuliwafanya wanyonge na kukawafanya wadhalili wawe ni wenye heshima na wawe ni wenye kuokopwa na wawe na kauli na wawe na ya kusema na wajione kwamba na wao ni watu katika mji wa Maka. Kabla ya kusilimu Umar ibn al-Khattab, Waislamu walionekana kama wadhalili, Waislamu walikwenda wanajificha, Waislamu walipewa adhabu, walipewa vipigo, walipewa vitisho aina mbalimbali. Lakini tangia siku Umar ameslimu, sawa na ile dua ya Bwana Mtume, Allahumma a'izza al-islama bi Umar ibn al-Khattab, Allah utukuze Uislamu kupitia kwa Umar ibn al-Khattab. Ile siku alislimu, Uislamu ulifika unatukuka, bendera ya Uislamu ikapanda. Wale waliokuwa wadhalili wakawa watukufu, wale waliokuwa wanyonge wakawa watukufu, wale waliokuwa wanadhalilishwa, wanatemewa mate, wanapigwa, wanafanyiwa maovu, kuanzia hiyo siku walifika wanaokopwa. Ndugu yangu Muislam, Waislamu, na ukawa Uislamu kuanzia siku hiyo, Uislamu ukawa na nguvu na ukawa na utukufu, na Waislamu wote wakawa na nguvu, wakawa na utukufu na wakawa na furaha. Kwa hivyo nusu ya matatizo katika mji wa Maka yakawa yamepungua kwa kusilimu Umar ibn al-Khattab. Ndugu yangu Muislam, kwa kumalizia, hebu tuangalie yaliyopokelewa kutoka kwa Ishaq, kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Anazungumza, anatupa historia ya kusilimu kwake na alivyo utukuza Uislamu na alivyo ukamilisha Uislamu na kuwafungisha midomo wale wote ambao walikuwa ni vikwazo, wale wote ambao walikuwa ni tishio kunako upande wa Uislamu, alivyowafungisha mdomo. Ndugu yangu Muislamu, Yakulu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Umar ibn al-Khattab Allah mridhia, anasema lamma aslamtu, kipindi nilichoslimu, kipindi niliposlimu nikawa Muislam, tadhakartu, nilikaa nikafikiria kitendo gani naweza nikakifanya kikawa ni nusra namba moja ya kumnusuru Muhammad, na ikawa ni nusra namba moja ya kunusuru Uislam, na ikawa ni nusra namba moja ya kuwanusuru Waislam. Ndugu yangu Muislam, hapa tupate mafunzo kwa kila Muislam, naye pia ajifikiri tangu kusilimu kwake, tangu kuwa Muislam, amekwisha fikiria kumnusuru Mtume? Amekwisha fikiria kuunusuru Uislamu? Amekwisha fikiria kuwanusuru ndugu zake Waislamu? Amekwisha fikiria kitu gani ambacho anaweza kakifanya kikaleta heshima kwa Bwana Mtume, kikaleta heshima kwa Mtume, kikaleta taji katika Uislamu, kikaleta heshima katika Uislamu, kikaleta heshima kwa Waislamu? Nani amekwisha fikiria mtu kama vile huyo? Wewe ambaye umeslimu, wewe ambaye umezaliwa uko Muislam, ukabahatika baba yako Muislam, mama yako Muislam, ukazaliwa katikati ya Uislam, umekwisha fikiria kuleta heshima kwa mtume wako, kuleta heshima kwa Mola wako, kuleta heshima kwa dini yako ya Uislam? Badala ya haya tunayoyaona leo, wewe ni Muislam, badala ya kuheshimisha Uislam, wewe ndo unautukanisha Uislam kwa tabia zako na mwenendo wako na matendo yako. Yale ambayo Uislamu umekataza ndiyo ambayo unayafanya, yale ambayo Uislamu unayoamrisha ndiyo unayaacha. Maana yake unaishi kinyume. Yaliyokuwa halali kwako ni haramu na yaliyokuwa haramu kwako ni halali. Maana yake wewe na Uislamu mashariki na magharibi, alafu baadaye unajidai kwamba wewe ni Muislamu. Uislamu unadhalilishwa, unasemwa vibaya, unatukanwa samba na vitendo vyako ambavyo unavyovifanya. Ebu soma hapa kwa Umar ibn al-Khattab. Ndugu yangu Muislam, visa vimeletwa kwa faida, na usipovipatia faida umepata hasara iliyokuwa kubwa. Umar ibn al-Khattab ameupata Uislamu kama ulivyoupata Uislamu. Sasa Umar ibn al-Khattab baada ya kuslim anatusimulia, anatufahamisha baada ya kuslim alifikiri kitu gani naweza nikakifanya katika mji wa Maka kwa wale viongozi wa Kikuraishi na wale ambao ndio walikuwa mstari wa kwanza kabisa katika kumfanyia mtume uadui na kuwafanyia Waislamu na kufanyia Uislamu, ili Tangia leo wakome na wajue kwamba nimekwisha kuwa Muislamu. Hivi ndivyo anavyostahili kuwa Muislamu. Muislamu popote pale aliyopo huwa anatangaza imani yake bila kujali lawama za wenye kulaumu. Nahnu alqaum la nalumu laumata laim. Sisi Waislamu ni viumbe tulioumbwa na Allah, tukajaaliwa kupata shahada. Tunapopata shahada, tunapokuwa na shahada zetu, katika kutangaza shahada zetu na kutangaza Uislamu wetu na kutangaza mafundisho yetu, hatuokopi lawama za wenye kulaumu. Wale makafiri wanelaumu kwa zile sheria za Uislamu, sisi hatuwaokopi. Wafanye venye wanataka, wafanye venye wanataka. Kama ni kuua waue, kwa sababu kuua kwao Waislamu hakukuanza leo, kulianza huko mwanzo wa Uislamu. Mitume waliotangulia walitangaza shahada zao wakauawa, maswahaba wakatangaza shahada zao wakauawa, wanavyuoni wakatangaza shahada zao wakauawa, watu wema wakatangaza shahada zao wakauawa. Sasa wewe ukitangaza shahada yako ukauawa, tatizo liko wapi? Wewe ukitangaza shahada yako ukafungwa, tatizo liko wapi? Wewe ukitangaza shahada yako ukafanyiwa mabaya, tatizo liko wapi? Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, watu wema hawaokopi kutangaza shahada yao. Watu wema hawaokopi kutangaza msimamo wao. Watu wema hawaokopi kujifaharisha kunako Uislamu wao. Umar ibn al-Khattab pale pale alichukua azimio la kutaka kuwatangazia watu wote wa Maka watambue na waelewe, na wale wote waliokuwa na fikra ya kuendelea kuufanyia Uislamu mabaya wajue kwamba Umar amekwisha slimu, hata wanywesha maji, watacheza pamoja, upanga angaliki nao, nguvu angaliki nazo, uwezo angaliki nao, atacheza pamoja nao. Na hivi ndivyo anavyostahili kuwa Muislam sehemu yoyote aliyoko, yoyote anayethubutu kuuchezea Uislam ahakikishe kuwa nguvu zake, mali zake na elimu yake na vya kwake vyote anavitoa kwa ajili ya kunusuru Uislam na kuupa heshima Uislam, na ikibidi damu yake kutoka itoke kwa ajili ya Uislam, kwa ajili ya Mtume, kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kunusuru Qur'an. Umar ibn al-Khattab alipofikiri sana na kutazama, subhanallah, qala Umar akasema, qultu, pale pale nikasema nikajisemeza, ambaye ni adui mkubwa sana wa Bwana Mtume na anayefanya viroja vikubwa sana na anayeandaa mapambano yaliyokuwa makubwa kwa Bwana Mtume na Uislamu na maswahaba, sio mwingine isipokuwa ni Abu Jahali. Lazima nende kwa Abu Jahali nikamtangazie kwamba mimi nimeshakuwa Muislamu tayari, nimekuwa mfuasi wa Mtume tayari, namuamini Mungu mmoja, Waislamu wote wamekuwa ndugu zangu. Kwa hivyo sintokubali yoyote yule ambaye atakayemvunjia heshima Mtume sallallahu alaihi wasallama. Sintokubali yoyote yule ambaye atakayevunja heshima ya Uislam, na sintokubali kumuona Muislamu yoyote anadhalilika katika mji wa Maka. Afadhali nafsi yangu itoke. Umar ibn al-Khattab anatangaza imani yake, anatangaza azimio lake na nguvu zake na maisha yake atakayokuwa nayo katika Uislamu. Muislamu yoyote katika maisha ya kuishi na Uislamu, lazima mali yake, lazima nguvu zake, lazima elimu yake, lazima nyakati zake, lazima damu yake, vyote awe tayari kuvitoa kwa ajili ya kunusuru dini ya Allah, kwa ajili ya kunusuru Qur'ani, kwa ajili ya kumnusuru Mtume. Bimaana Mtume akidhalilishwa, Uislamu kidhalilishwa, Qur'ani kidhalilishwa, kwa Muislamu yoyote Hivi tulivyovitaja havina faida kwake. Bimaana neema kubwa zaidi ya neema zote ni Uislamu, na heshima kubwa zaidi ya heshima zote ni Uislamu. Muislamu akidhalilishiwa dini yake, Muislamu akidhalilishiwa mtume wake, Muislamu akidhalilishiwa ndugu yake Muislamu mbele ya macho yake, aelewe kwamba vya dunia vyote aweke pembeni, kwanza apiganie hivi, wala damu yake wala nafsi yake haina thamani yoyote mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa hivi ambavyo vinavyofanyiwa Waislamu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, Umar ibn al-Khattab akaona wa kumwendea ni nani? Ni Abu Jahali. Umar anasema fa ataitu hata darabtu alaihi babahu, nikamwendea Abu Jahali, nikamwendea. Alikuwa hajapata taarifa, nimeshasilimu kwa Bwana Mtume, nimeshakuwa Muislamu, na kwenda kutangaza shahada yangu, na kwenda kutangaza itikadi yangu, na kwenda kutangaza msimamo wangu. Mama dada yake ametangaza itikadi yake mbele ya Umar ibn al-Khattab. Jabbar hakuchelea nini wala nini. Na Umar naye pia anakamata silsila ile ile ya dada yake, anakamata njia ile ile ya shemegi yake, na yeye anakwenda kwa yule jeuri, mkaidi, mwenye kiburi, mwenye mipango ya kudidimiza Uislamu, anakwenda kutangaza Uislamu wake hadharani. Leo Muislamu anashindwa kutangaza Uislamu wake. Umar anasema nikamwendea Abu Jahali mpaka nikafika mlangoni mwake. Nilipofika mlangoni mwake nilifanya nini? Nikagonga mlango wake. Nilipogonga mlango wake akauliza, man anta, wewe ni nani? Nikasema Umar ibn al-Khattab. Nikasema mimi ni Umar ibn al-Khattab. Fakharaja ilayya, pale pale akafika, anatoka anatabasamu, kwa sababu alikuwa ananielewa mwanzo. Nilikuwa mshipavu, nilikuwa gaidi, nilikuwa mjeuri, nilikuwa mtu aina mbalimbali. Akili yake ikamtuma kwamba ninakuja kukaa tushauriane kwa yale ambayo tutakayemfanyia Muhammadi, kwa yale tutakayefanyia dini ya Muhammadi, kwa yale tutakayefanyia Waislamu. Ndiyo lengo lake. Fakharaja ilayya, akanitokea. Waqala, na akasema ahlan wa sahlan ya Umar ibn al-Khattab. Akasema karibu sana, karibu karibu ewe Umar ibn al-Khattab. Ma jaa bik, kipi ambacho kimekuleta? Umeletwa na kitu gani? Kwa sababu muda uliokuja nao sio muda wa kawaida, inaonekana kuna jambo kubwa kabisa, jambo la kueleweka sana. Faqala Umar akasema, ji'tu liukhbiraka anni qad amantu billahi wa birasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa sadaqtu bima jaa bihi. Allahu akbar. Akamwambia, kilichonileta mimi, nilichokuja nacho mimi, nimekuja nikufahamishe kinagaubaga, macho kwa macho, usiyasikii kule nje na usithubutu kwenda kufanya jambo la aina yoyote, kwa sababu mimi na wewe tutakuwa wachungu. Jambo la kwanza nakwambia, jitu, nimekuja liukhbiraka, ili nikufahamishe, usikie na unione na ufahamu, anni qad amantu billahi, hivi sasa kwamba mimi nimekwisha muamini Allah, nimekwisha muamini Allah wa birasulihi, na nimekwisha kumuamini mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, nimemuamini. Wasadaktu bima jaa bihi, na nimeyakubali yale yote ambayo amekuja nayo, ya kuacha kuabudu masanamu, ya kuacha mambo ya ushirikina, ya kuacha zile dini za wababu zetu, ya kuacha kuona uana, yale mambo maovu maovu yote Nimekwisha achana nayo, na hivi sasa nimemwamini, na yote ambayo amekuja nayo nimeyaamini. Ndugu yangu Muislam, Abu Jahal anamtazama Umar ibn al-Khattab anavyoyazungumza hapa, jambia yuko nayo, anamwambia mimi siyo mwenzio, na hivi sasa ukome ukomazike kwa yale ambayo uliokuwa unamfanyia Muhammad na yale uliokuwa unawafanyia Waislamu. Hivi sasa nataka tucheze dili mimi na wewe, ima zako au zangu. Umar ibn al-Khattab huyu ndio shujaa. Allahu akbar. Alibatizwa na Mtume Faruq alladhi jaa fafarraqa baina alhaqi walbatil. Alipewa jina la Faruq ambaye kuja kwake alikuja pale pale akafika anafarikisha haki na batil. Batil ikawa upande wake na haki ikawa upande wake, bendera ya Uislamu ikapanda, Waislamu wote wakawa huru, wakapata amani, wakapata usalama, wakapata utulivu. Kusilimu kwa Umar ibn al-Khattab. Ndugu yangu Muislam, wewe kusilimu kwako, nani amekwisha pata amani kwa kusilimu kwako? Nani amekwisha pata usalama kwa kusilimu kwako? Uislamu umekwisha pata faida gani katika kusilimu kwako? Kazi unayoifanya Uislamu umenufaika kwa kitu gani? Nguvu zako Uislamu umenufaika kwa kitu gani? Masuala haya na kuachia ubaki unajiuliza na majibu utoe wewe mwenyewe. Kama unataka uwe mfano wa Umar, fikiri, amua, jaribu. Umar alifikiri akaamua vyema, na uamuzi wake ukaleta faida mpaka leo tunamtaja na ataendelewa kutaja mpaka siku ya Kiyama, kwa sababu ya uamuzi wa chanaume ambao aliyeuchukua, na maisha yake yote yakawa ni maisha ya Uislamu, akaendelea katika kuwa Uislamu ndani ya Uislamu. Pale pale Abu Jahali alipoyasikia yale maneno ambayo Umar aliyomwambia, subhanallah, Umar anasema fadaraba albabu fi wajhi, pale pale alifika na kamata mlango ule, mlango aliyenifungulia, tukawa tunazungumzia pale mlangoni. Alifika na ingia ndani kwa hasira na ghadhabu, akakamata ule mlango pa, akafika na unipiga usoni. Ule mlango kanipiga usoni kwa hasira. Waqala, na akafika nasema qabahaka Allah, subhanallah, akuchukie Allah na ayachukie yale yote ambayo umekuja nayo. Umekuja kuleta mambo ya upuuzi yasiyokuwa na maana. Umar akamwambia, umesikia haukusikia, umetaka na haukutaka, niliyokuambia ndiyo hayo. Tangia leo Muhammadi uwe na adabu naye, uwe na adabu na Waislamu, uwe na adabu na Uislamu. Na hivi sasa Waislamu watakuwa huru na chochote utakachokifanya, mimi na wewe tutachezana hapa katika mji wa Makka. Mwenyezi Mungu amridhie Umar ibn al-Khattab, ampe amani, ampe usalama, na wale wote watakayemuigia mfano wa Umar ibn al-Khattab, na wale wote watakayefata nyayo zake, na wale wote watakayefata maadili yake, Mwenyezi Mungu awaridhie. Na sote tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe ushujaa, atupe ukokamavu, atupe nguvu za kuweza kuutetea Uislamu na kutangaza imani zetu, walau kariha alkafirun, japokuwa makafiri watachukia. Tutangaze imani zetu wala tusifichi imani zetu. Tukutane mara nyingine na Rais TV Nurul Islam katika kupata historia zilizokuwa sahihi za maswahaba ambao kuja kwao ilikuwa ni nuru katika dini yetu ya Uislamu. La kubakia na wewe kuja kwako ndani ya Uislamu ni nuru gani ya kuwaangazia wale watakayekuja baadaye? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.